Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady Team.
Timu ya Zari the Boss Lady. Na huenda Zari huwa anapita na anaangalia kwenye posti, wanamposti, wanamchamba, anacheka tu.
Si ndo maana huyu Zari Nation huyu ambaye anaibuaga mambo mpaka Zari mwenyewe anakujaga kucomment kule.
Anakujaga.
Alafu ndo mbea pekee ambaye Zari kamfollow.
Unajua ni hatari sana. Alafu ni mbongo huyu.
Alafu ni mbongo.
Hatari sana.
Yaani anafanya kazi mpaka Zari akasema wewe bintu ni kufollow.
huyu Uko vizuri sana.
Uko vizuri.
Akabidi amfollow ili awe anapata udaku wa kutosha. Na huwa anamposti sana Diamond na watoto wake na Zari, maisha yale ya zamani kwa anaishi. Alafu anasema kwamba unaona sasa hivi Dai anajutia maisha haya. Na Zari anapita anacheka sasa. Mwache wewe.
Vijana wako kazini.
Wako kazini. Wanamsifia boss.
Bwana, wanasema kwamba kwa nini Hamisa Mobetto apewi show na Diamond bwana?
Swali la kujiuliza mimi na wewe.
Ila timu Zari ina mambo, yaani timu Zari inatafuta story tu.
Yaani hata kama amekaa kimya tutakutafuta hata kama ukiwa kimya. Na ye mwenyewe pia huwa anasema, Hamisa Show kusema kwamba hivi mimi sometimes unaamua kukaa kimya lakini bado watu wanakufuatilia tu yani. Wewe ni upo kimya na umeshaamua kumind your own business lakini bado kuna mtu anakufuatilia tu. Yaani wewe una issue zako udili nao lakini wao wanadili na wewe. Sasa unafanyeje? Kubali wewe ndo star hivyo. Yaani ukiwa msanii, ukiwa star lazima ukubali kuongewa na watu. Yani kuongelewa, kukosolewa, lazima ukubali tu yani, usichukie. Ni sehemu ya kazi yako. Sasa hao Team Zari.
Team Zari wanasema kwa nini Diamond hampagi Hamisa show? Yaani ni kama vile wanamtetea, kumbe ndo wanamsengenya.
Wanampondea hivyo. Kwa hiyo maana yake wameona kama vile ni msanii, lakini kwa nini apewe show? Kwa sababu kama ni msanii, na msanii siku hizi pesa mara nyingi unapata kwenye mashow, ukiitwa kwenye show ndo unapata kipunga. Sasa wanasema ni kwa nini ndugu yao, kipenzi chao, Hamisa hapewi show?
Anasema kwamba mbona shogangu apatagi show jamani, music not for everybody. Akasema huyu mwingine anasema kwamba her music is good for mood ya kitandani. Kwa muziki za Hamisa ni za kusikiliza umelala.
Sio jukwani. Kwa maana yake akienda kupiga show watu hawaelewi kabisa, kipindi hakiingii. Kwa hiyo yeye muziki wake ni mzuri sana endapo kiwa
Kitandani.
Hatari.
Sio pale kwenye uwanja.
Sio uwanja, ni moto.
Huyu mwingine sasa kwamba huyo hata hatuwezi mwita upcoming artist, labda trying artist.
Ila watu jamani, Hamisa hata upcoming artist.
kwamba Hamisa hawezi kuitwa Anaitwa
trying, msanii anayejaribu.
Trying artist.
Hatari sana.
Mwingine sasa kwamba hana pumzi, atafia stejini.
Na peni pa moto pale. Watu wasifikie labda kwenda stejini pale kuimba, ukiona mtu anaimba ukihisi labda ni kazi nyepesi. Pale ni hatari sana. Kuna watu wanakimbiaga majukwaa wanalia kabisa. Mpaka wengine wanapepewa. Hatari sana pale jukwani. Wawache tu kina Mondi mapofu ya umbo wale. Mondi anapiga show yule jamani, hatari. Jamaa yule mapofu ya umbo yule mshikaji.
Huyu mwingine anasema kwamba hapa Kenya sijawahi sikia hata nyimbo yake moja ikichezwa redioni, hata TV. Ni msanii huyo ama ni mtangazaji?
Jamani.
Sema nini? Siku timu Hamisa ikikasirika ikaanza kuwa inajibizana na hao watu, wanaweza kapelea?
Hapana, hawawezi. Hawa timu Zari ni moto. Yaani tena unajua kuna wengine wanakwaga wamejificha, wanasubiri kwamba ajibu mtu na sisi tulipuke. Yaani aje tu mtu ajibu. Ukija kuona kwenye comment Kuna watu wengine wako na comment hivi.
Kuna watu wenyewe wana comment tu. Wengine hawa comment chochote.
Kuna wengine hawa comment ila wana hasira, wanasubiri kwamba siku akijichanganya kwenye 18 zangu huyu atakwenda na maji. Kwa hiyo hii timu ni kubwa sana. Team Zari, ana timu kubwa sana.
Lakini hata timu Hamisa
Hawana nguvu yani. Unajua wenyewe mara nyingi wanafikiria yani, Kuna point ambazo kwao kidogo wakiambiwa wanakuwa wanyonge.
Sema vile sijui wastaarabu wale watu.
Unajua inabidi watulie kwamba Kwa mfano akiambiwa hivi, tuambieni hata kwamba tunataka picha ambayo nanili Hamisa amepiga na Diamond, wanakuwa wanyonge, wanakuwa pole.
Kwamba inaguswa penye haki.
Picha tofauti na Salome. Tunataka picha ambayo kapiga yupo ndani.
Inakuwa ni changamoto kuipata. Tunataka yani wanaweza kuanza, unajua unaambia kitu unasema ila kweli kinakuja hiki eti na tukae kimya. Unakuwa mpole. Hii timu ina nguvu sana, hii timu Zari washajiwekea mabao, yani wenyewe kwanza wanajiamini kwamba wao ndo familia ya Mama Dangote, wanapendwa, yani kila mtu anajionaga yani kwenye ile familia ni mshauri nini fresh. Maisha kwa timu Hamisa ni wastaarabu, afu pia wanazidiwa nguvu na watu hawa. Ni moto.
Huyu anasema kwamba bado sana kuanza kupewa show. Kwa sababu kwamba kwa mziki upi mpaka apewe show. Kwa sababu kwamba ulikuwa kazi ya kwamba ulikuwa kazi ya boss. Kwa sababu kwamba shogako yupi yule anayemsema mama mkwe wake kama vile anamsema jirani, au shogako gani?
Kwamba anamwongelea shoga yupi?
Kwamba eti shogangu mbona apewagi show hata sasa? Shogako yupi mama?
Anayemsema mama mkwe wake.
Anayemsemaga mama mkwe wake kama anamsema jirani.
Aisee, hatari jamani.
Kwa hapo anataka TEAM ZARI manake wenyewe wanajichukulia point kwamba sisi bwana tuje kumsema mama mkwe vibaya.
Niliona pia hiyo walichukua ile ya Zari kipindi kwa BBC, anajua akasema kwamba mama tulikuwa tunaongea, baadaye akawa yani anamwongea katika engo nzuri. Akasema unaona mwanamke mwenye akili. Wakaanza kusema mwanamke mwenye akili anaongea, sio wewe unauliza swali unaweza kuongea mabaya. Kwa hiyo akasema jamani TEAM ZARI jamani.
Mna moto.
Wana moto sana yani. Kwa hiyo yani walichukua kwamba point ile interview ya Hamisa ya kuongea. Yeye kwanza Hamisa alikuwa na kinyonge tu na kusema si mama, nikawa nimemtext mama, nikamtumia message nikamwambia mama happy birthday, tunakupenda. Akakaa kimya lakini akawa ameisoma message. Sasa hawa sasa yani wenyewe mambo ni mazito sana.
Kwa ataka TEAM ZARI wakataka kusikilizia. Kwa haukujibiwa.
Hakujibiwa. Diamond akanipigia simu nikute njiani na kupitia ikawa pointi. Anapitiaga njiani. Hatari sana. Hizi timu hizi zitakuja waje kupigana hata siku moja tuone mshindi ni nani.
Huyu hapa sasa kwamba anayepayuka payuka yule nani atampa show? Kasa kwamba kwanza asafishe roho yake mbaya ndo apate show. Kasa kwamba mziki wake usikilizage mwenyewe au usikilizage mwenyewe akiwa amewashiwa mshumaa. Kwa sasa kwamba aendelee kupiga kelele na kulia stejini, mziki una watu wake bwana, kina Ruby, kina Zuchu, kina Nandy, hao ndio wenye mziki.
Kwa maana yake wale wenyewe si ndio hapo ndugu yangu hatujui.
Kwa sasa yeye anafanya nini kaswida? TEAM ZARI vipi nyinyi jamani?
Muziki na wenyewe.
Mziki mbona mnapenda kumgasigasi mtoto wa watu bwana?
Mtoto wa watu yuko busy, mtu
Hapo mimi unajua mimi naweza nikawa timu Hamisa.
Kumbe upo TEAM ZARI sasa hivi.
Mimi sina timu.
Umeshajulikana tayari. Mimi sina timu na
Hata na kwani mimi nasema kutokana na mateso ambayo anapata huyu mdada, naweza nikamsaidia hata nikazoa bana mimi hata kama sina timu.
Anapitia Hamisa.
Mimi unajua mimi nilikuwa ni timu nanili.
Nani?
Mimi?
Tanasha.
Mimi nilikuwa ni timu nanili. Timu nani?
Wema.
Vanessa.
Okay, Vanessa.
Sasa shagaacha muziki.
Kwa utimu ukapiga pembeni. Ukaweka pembeni kabisa. Kwa sasa hivi timu Hamisa kwa sababu wanamwandama sana mtoto wa watu.
Mimi nataka niwe timu Hamisa. Ili niwe namsaidia. Afka pole. Unawezekana ndio ikawa nafasi ya mimi kumpata, huwezi ukajua.
Wangapi ndugu yangu washaingia wakasimama kama kina Hamisa lakini hawakumpata. Hawakumpata Hamisa. Hamisa mpaka sasa anaendelea na maisha yake na mtu wake. Kwa hiyo unaweza kuwa timu Hamisa na usimpate. Yaani hata kukujibu tu hata DM yake ikawa ni changamoto. Kukujibu kwamba yeye vipi habari ikawa ni ngumu. Inakuwa ni changamoto.
Mimi nitajaribu.
Utajaribu kuwa timu Hamisa. Okay.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.